Mahali hapa mkawa mmekaa, mashinikizo makubwa, mmeshauri watu, mmewatia watu moyo mpaka tukaendelea kuwepo na kuwepo na kuwepo. Kwa hiyo mimi nikupongezeni sana viongozi wa kata. Tukitoka hapa kwa wale ambao tumepata uteuzi, naamini tutakwenda kuendelea kufanya kampeni. Tutasubiri wakati ukifika tuanze hilo timbwili, na naamini tutashinda. Peoples.
Power.
Baada ya kuyasema hayo, nishukuru pia kamati yangu ya utendaji ya jimbo. Shukuru wajumbe wote wa kamati ya utendaji wa jimbo, mabaraza ya chama kwa maana ya BAWACHA, BAVICHA pamoja na BAZECHA. Wala tuna mwenyekiti wa BAZECHA, mwenyekiti wa BAWACHA nilimuona hapa na viongozi wenzake. Niseme shukrani sana. Lakini kikubwa makatibu wote wa matawi, wa kata na hata wale makatibu wenezi. Baada ya kuyasema haya, mimi nimkaribishe mwenyekiti wa vijana aweze kutuletea mwenyekiti wa mkoa aongee kile ambacho kinapaswa kuzungumzwa, alafu twende kwenye utaratibu mwingine. Karibu.
Asante. Peoples.
Power.
Peoples.
Power.
No hate.
No fear.
No fear.
No hate.
No hate.
No fear.
Yeah, kwa msionifahamu naitwa Ntere Benjamin Highlife, ni mwenyekiti wa BAVICHA mkoa wa Ubungo. Kwanza pamoja na kwamba nimeambiwa nimkaribishe mwenyekiti wa mkoa, kwanza ni washukuru wote, hasa wapiganaji, viongozi pamoja na wagombea mbalimbali wa jimbo la Kibamba. Jimbo la Kibamba mnatuongoza na mnakalia kwa juu sana. Pengine mnaweza mkawa mnaongozwa na mambo mawili. Aidha kutokana na ukaribu wa eneo husika, pili mtakuwa mmejipanga kisawasawa na mko na hasira ya kuiondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani. Kwa hiyo ni mambo mawili. Lakini hatuna hakika sana kama wote mtakuwa mmerejeshwa. Hatuna hakika. Kwa sababu hiyo ni lazima tujiridhishe pasina shaka kwamba wote mmerejeshwa. Lakini kwa upande wa Ubungo ninataarifiwa kwamba kwa upande wa Ubungo hakuna rufaa ambazo zimefanyiwa kazi, na kama zimefanyia kazi ni kwa kiasi kidogo sana. Peoples.
Power.
Na chama hichi ni chama kimoja, hatuna vyama viwili, sio? Hatuwezi kuona jimbo la Ubungo wagombea hawajarejeshwa sisi tukaenda kulala, pamoja na kwamba watu wa Ubungo wamelala usingizi. Peoples.
Power.
Kwa sababu ili tuweze kushinda halmashauri ni lazima tuweze kupata uwakilishi katika maeneo yote mawili. Kwa hiyo kama Ubungo wamelala ni lazima tuwaamshe. Peoples. Peoples.
Power.
Kwa sababu hiyo, kiwa kama mwenyekiti wa vijana, tusilale, mapambano hayo ni lazima tuendelee kuyaongoza. Peoples.
Power.
Sasa sitazungumza sana kuhusiana na hayo mapambano pamoja na mambo mengine, kwa sababu mwenyekiti wangu wa mkoa yuko hapa, yeye anaweza akaeleza kwa kina in details na kutoa maelekezo ambayo kimsingi ndio tunataka kwenda kufanyia utekelezaji kwa hatua ya dharura. Peoples.
Power.
Peoples.
Power.
No hate.
No fear.
No fear.
No hate.
No hate.
No fear.
No fear.
No hate.
Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana.
Makamanda Peoples.
Power.
Peoples.
Power.
Kibamba moto.
Moto.
Kibamba moto.
Moto.
Ya leo tumepata salamu mpya kwa sababu ya kazi waliyofanya ndugu zetu kuanzia juzi mpaka leo. Milango ilikuwa imefungwa, sasa imefanya jamani?
Imefunguliwa.
Niwapongeze wote ambao mmerejeshwa. Wale ambao mmerejeshwa wote tuwapige makofi tafadhali kwa kazi kubwa. Siku zote kwamba ukiweza kufanikisha jambo unajipongeza. Au unasemaje? Ndio. Lakini mchungaji wa kweli huwaacha kondoo 99 na kumtafuta mmoja aliyepotea. Kuna baadhi yetu Kibamba hawajarejeshwa ama wameandikiwa kwamba wao rufaa zao zimekataliwa. Sasa hatutaki kuwaacha hivi, mapambano yanapaswa kuendelea. Kila kata ipitie barua zao, mjue ni watu wangapi wamerejeshwa, wangapi wamekataliwa na wangapi hazijajibiwa kabisa kwa kila kata. Kwa maana hiyo hizi barua mtazipitia vizuri kwa kila kata, muone kwamba je, watu wenu wote wametimia. Tusije tukashangilia kumbe kuna baadhi ya watu tumefanyaje? Tumewaacha. Hilo lilikuwa la kwanza, nilikuwa naliweka vizuri. Jimbo la Ubungo sehemu kubwa kabisa bado, na bahati nzuri tumezungumza nao saa 3 kesho wanaendelea na shughuli kama kawaida hapa saa 3. Kwa hiyo tumeacha orodha ya majina ili kesho waweze kufanyiwa kazi. Kwa hiyo sisi watu wa Kibamba niwaombe sana, kesho kazi inafanyaje jamani?
Inaendelea.
Kazi na viongozi wa Ubungo fanyeni kazi kubwa sana kusambaza taarifa leo usiku.
Ili watu wa Ubungo na wao kesho wawepo.
Wajae.
Kwa sababu hauwezi kumpigania tu jirani nyumba yake inaungua afu yeye amefanyaje? Amekaa.
Kalala.
Haya mambo hayatakiwi. Kwa hiyo viongozi wa jimbo wapo hapa, mwenyekiti wa jimbo yupo, katibu wa wilaya bila shaka yupo pia.
Tunaye toka jana.
Kwa hiyo ndugu zanguni, kazi inaendelea kuanzia kesho saa 3 asubuhi hapa mpaka tuimalize. Kama semaje?
Wazi.
Tutaungana pamoja, tunaanza kazi pamoja, tunamaliza kazi
Pamoja.
na Mungu wetu kwa hakika yuko upande wetu.
Amina.
Ndio maana mnaona matamko yanayotolewa kila mahali yana favor watu wafanye nini? Warejeshwe. Waweze kurejeshwa, tuweze kupambana. Wasikimbize mpira hivi. Mpira unaweka kati, tufanye nini?
Tucheze.
Tupambane. Lazima kazi hiyo iweze kuendelea. Kwa ndugu zanguni, huu ni wakati wa masika kwa siasa. Ndio kipindi ambacho tunataka tupambane kuliko kipindi hata cha maandamano. Na wengine wanajiuliza kwa nini matamko hayatoki ya viongozi kuhusu masuala haya. Wengine wanauliza maswali hayo, si ndio? Chama kinataka kupima, je, chama chetu kina uwezo bila matamko? Lakini si imedhihirika kwamba chama chetu kina uwezo bila nini?
Bila matamko.
Bila matamko. Kwamba chama kinaweza kujisimamia chenyewe. Kimejengwa kwa miaka mingi. Mwenyekiti wetu wa chama amekuwepo kwa miaka 30 katika mapambano tangia akiwa kijana. Kwa hiyo anataka kuangalia, je, chama chetu kinaweza kujiendesha? Ukweli kwamba ni dhahiri kwamba chama kinaweza kufanyeje? Kwa hiyo ndugu zangu, tusimame kwa pamoja, tusimame kwa pamoja, tupigane pamoja, tutiane moyo. Na mimi kwa kusema hayo yote, basi katibu, kuhusu hizi barua sasa muweze kuweka utaratibu wa namna gani hawa ndugu zetu wataweza kuzipata kama
Sasa peoples. Peoples. Kinyonge. Mbona tumechoka hivi? Peoples. Sasa mimi nafikiri tutaenda, yani kugawa, lazima tuende kwenye uchaguzi. Sisi tumeelewana eh? Lazima tumeelewana. Na ndio maana mwenyekiti wa mkoa amesema kuna wenzetu ambao hawajapewa, lakini nikwambieni tu pia pale ndani kiukweli na sisi ni mashuhuda, kwa sababu hizi kazi zilikuwa zinafanya, unaona tulikuwa tunaenda tunarudi, printer kiukweli zimekwisha kabisa wino. Yaani kigezo kikubwa ni hicho kwamba printer zimekwisha wino. Kwa hiyo mimi niseme kesho tutakuwepo tena na mimi nitakuwepo hapa kuhakikisha Ubungo wanapatiwa barua za uteuzi. Lakini hata miongoni mwetu pengine kwa sababu hatujafanya uhakiki wa kutosha, kunawezekana kukawa kuna watu miongoni mwetu hawapo.
Utakuwepo.
Maana yake Dasi ametuthibitishia kama kutakuwa na mapungufu yatashughulikiwa bila matatizo. Kwa hiyo tutarudi. Kwa hivyo baada ya kuyasema haya, mimi nitoe mwongozo tu jinsi gani tunaweza tukapata hizi barua. Najua jimbo la Kibamba tuna kata 6 na tuna mitaa 44. Jumla yake tutakuwa tuwe na wagombea 264. Kwa hiyo nafikiri barua hizi tutazitoa kwa utaratibu wa kukaa na viongozi wa kata, na viongozi wa kata watapaswa pia kutupa mrejesho kwamba ni nani au mtaa gani kuna wagombea fulani na fulani, kwa sababu tunazo hizi namba za wagombea pale jimbo. Itakuwa rahisi utakaponiambia kuna mtu fulani au hata message, mimi nitaangalia kule na tutarudi kuleta majina hapa kama utaratibu ambao tumeufanya leo kupatikana kwa hii uteuzi. People. Kwa hiyo yoyote ambaye atakosa nafasi, yoyote ambaye atakosa nafasi atakosa nini?
Teuliwa barua.
Barua. Sio kwamba amekosa kuteuliwa. Unaweza kukawa kuna shida, kwa mfano kuna shida ya majina, pengine kiukweli yalileta shida, lakini hatutaki kuyazungumza kwa sababu tutakwenda kushughulikia kama itatokea. Kwa hivyo mimi niombe tutagawa hizi barua kwa utaratibu wa viongozi wa kata. Baada ya hilo, viongozi wa kata watakaa na viongozi wao wa matawi. Sawa? Peoples! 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 Viongozi wa kata watakaa na viongozi wao wa matawi kuwapatia makatibu wa matawi barua za wagombea wao kwenye eneo husika. People, asanteni sana, na naomba sasa wale viongozi wa kata tunaweza kama sasa kuna sijui nini, mnaweza mkaendelea wakati sisi na wale viongozi wa kata tunaweza kunini.
Ngoja ngoja dakika moja. Dakika moja.
Viongozi wa kata tunaomba mjitenge sasa ili muweze kupata barua.
Ngoja, ngoja.
Taratibu, wewe fanya kazi yako.